Katika Islamu tunaambiwa mwanamke zaidi ya kutimiza wajibu moja ambaye wajibu wa mke kwa mume, hamna wajibu juu yake kitu chochote kile, wala si kupika wala si kufanya nini wala nini wala nini. Hata ile kufagia nyumbani hana. Islamu imesema kwamba yeye hana haki, si wajibu kwake yeye. Lakini sehemu nyingine tukaenda kuangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomoza binti yake alimwambia majukumu ya nyumbani yote ni ya kwako. Kwamba je, huku Mwenyezi Mungu anasema si wajibu, huku Bwana Mtume ambaye ni kigezo kwetu sisi kamoza binti yake anamwambia majukumu ya nyumbani ya kwako, na tunajua kwamba alikuwa anafanya kazi huku mpaka mikono ilikuwa inapata inavimba ya Bi Fatima alayhi salam. Sasa je, mwanamke wa leo anavyosema kwamba si wajibu kwangu mimi, wakati binti wa Mtume ambaye ni kigezo kwa wanawake zetu, umeona alikuwa anafanya falsafa, hikma nini? Wanasema kwamba wala in shakartum la azidannakum, ukishukuru nitakuzidishia. Wakati mke anapokutengenezea chai, sisi tunaona ni jambo la kawaida, au anapotengeneza chakula au anapofagia, anapofanya kazi za nyumba, tunaona vitu vya kawaida tu. Kila jambo analolifanya kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba si wajib, ina maana ni ihsan. Mtu anapofanyia jambo ambapo si wajib juu yake, inaingia kwenye ihsani. Sasa inapoingia kwenye ihsani, ina maana kafanya jambo ambalo halikuwa jukumu lake, bado kafanya. Ndio maana tukaambiwa ile vitu vidogo vidogo vinaongeza mahaba. Yani mke akipika chai akikuletea, unamwambia asante sana. Yani kila asante, kila mtu tunavyoshukuru, na ndio jazba ya kufanya inaongezeka. Lakini sasa sisi tunaichukulia ni kawaida au tunachukulia kama ni jukumu lake. Basi ile anajua kwamba maskini haikuwa jukumu lake, bado anafanya. Asante sana, nashukuru sana. Sasa ile nashukuru sana, asante.